Akifungua mafunzo ya Preliminary Coaching Course huko Mau, mwenyekiti wa baraza la michezo Mwalimu Ali Mwalimu amesema kupitia mafunzo hayo makocha wataweza kupata njia sahihi ya ufundishaji mzuri wa wachezaji ili kucheza mpira wa miguu na kukuza ajira na vipaji kwa watoto na vijana.
Tuna safari ndefu ya kwenda. Mpira wetu unapita katika kipindi kigumu. Tulikuwa tuna angalau ligi ya Muungano, ikawa ndio ndoto za watu wote, vijana wote waonekane kwenye ligi ya Muungano wa Tanzania. Imekufa. Tumebaki na challenge na klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati yenyewe inasuasua. Lakini tukawa tuna Challenge Cup, lakini Challenge Cup nayo huenda ikawa haiko tena katika level ya ikawa kama ni tawi la mashindano ya CAF, na sisi si wanachama hasa wa CAF. Kwa hivyo inawezekana na sisi hata huko kwenye Challenge Cup tusishiriki. Kwa hivyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakati umefika sasa wa kutafuta namna mbadala ya wachezaji wetu kupata mashindano ya namna mbalimbali.
Mpira ni sayansi imechanganyika na sanaa. Kweli mtu anazaliwa na kipaji, lakini tusipokuwa na taaluma hatuwezi kujua namna gani tunaweza tukaishape hicho kipaji chake kikafikia pale ambapo sisi tunapopatarajia. Kwa hiyo mimi niwapongeze uongozi wa mkoa kwamba hicho wanachokifanya, sisi kama sehemu ya wasimamizi wa michezo tunawapongeza, lakini pia tunathamini na tunaona kwamba tuna kila sababu ya kuwahimiza pia mikoa mingine na wao au maeneo mengine kuiga hichi na kuendelea kuhamasishana kwamba sote kwa pamoja taaluma ndio pekee inaweza ikatufanya tuwe kwenye sura ambayo inajulikana duniani kwamba sisi kweli ni watu wa mpira. Baada.
Mkufunzi wa mafunzo hayo CAF Nasra Juma Mohamed akizungumza kwa niaba ya chama cha mpira wa miguu amesema chama hicho kinafanya juhudi ili kuhakikisha mpira wa miguu unakuwa pamoja na kuwapa mafunzo makocha.
Hapa kwa upande wa Zanzibar. Jitihada zote hizi zinafanywa ili kuboresha, kufanya maendeleo ya mchezo huu Tanzania. Na kwa jitihada hizo tumeona sasa Tanzania inafanya vizuri katika medani ya michezo ndani na nje kimataifa. Haya yanakuja kwa kazi kubwa zinazofanywa na makocha walioko mbele yako, tukiweko sisi waratibu ambao tunajaribu kufanya kila jitihada walimu wetu wafundishe mpira kwa utaalamu. Asifundishe mtu mpira kwa sababu yeye alicheza mpira, au asifundishe mtu mpira kwa sababu anaona anaujua mpira. Tunataka wafate misingi, principle na method mbalimbali ambazo zinahusu mchezo wa mpira wa miguu ili wafundishe kitaalamu. Kwa hiyo kwa kupata fursa hii tukaweza kusaidiana kwenye kozi hii, naamini walimu hawa tuliowapata wakitoka hapa baada ya siku 10 wataweza kusaidia kubadilisha soka la Zanzibar kwa ujumla wake.
Lengo ni kuja kupata mafunzo ya siku 10 ya kozi ya basic ili tupate walimu katika mashindano yetu, katika ligi yetu ya mkoa Mjini Magharibi, lakini wilayani na kuendelea.
Nikiripoti Sports Lady Umul Kulsum Abdallah wa ZBC.